Licha ya jitihada mbalimbali zinazochukuliwa na serikali katika kupambana na vitendo vya udhalilishaji kwa jamii, bado tatizo hilo halijafikia kikomo chake kwa kujitokeza matukio mbalimbali. Akizungumza na KTV TZ Online, Hamis Juma Hamis, baada ya mafunzo juu ya utoaji ushahidi matukio ya kesi za mahakamani ya wanawake na watoto yaliyofanyika katika ofisi za TAMWA mkoa wa Kusini Unguja, amesema muhali imekuwa ni tatizo kubwa kwa mashuhuda juu ya kutoa ushahidi mahakamani na kuwataka wakubali kutoa ushahidi pale watakapokuwa wameitwa mahakamani.
Kwa mimi kama nikiwa mkufunzi, ilikuwa ni zaidi kuwajengea uwezo pamoja na kuwatia moyo kukabiliana na hii changamoto ambayo imejitokeza. Tukio limeshatokezea, hii ni historia. Kwa hiyo wanachotakiwa kukifanya sasa hivi ni kukubaliana na hali ambayo imejitokeza, lakini sasa taaluma ambayo wameipata leo ni kuitumia, kwa sababu baada ya kutokezea tukio la udhalilishaji kinachofuata ni kesi kupelekwa mahakamani hatimaye. Kwa hiyo sasa nimewapa taaluma juu ya namna gani ushahidi ulivyo, unatolewaje na sifa zinazokubalika katika kutoa ushahidi, ili hatimaye sasa mahakama iweze kutoa maamuzi au kutoa haki kwa wale ambao yani kutoa haki kwa pande zote mbili, upande wa serikali kama mwathirika kupitia jamii, lakini pia na wale watuhumiwa ambao wamefanya haya makosa ya udhalilishaji. Bila ya ushahidi hakuna hatia. Manake ili mahakama ifikie mahala kumtia mtu hatiani, kumpa adhabu, kutoa haki, kwa maneno mengine, ni lazima upatikane ushahidi. Na ukizingatia maumbile ya mahakama ilivyo, ni kwamba mahakama haijui kitu kilichotokezea, lakini wale ambao wanasema tukio limetokezea, wao ndio wanatakiwa wakaiambie mahakama ili sasa mahakama ichukue hatua. Kwa hiyo kutoa ushahidi ni jambo la muhimu sana. Pasipo ushahidi hakuna chochote kitakachokuwa. Hii nadhani inatokana si tu ukakasi na muhali, huo ndio ukweli. Kwa hiyo mahakamani hakuna tatizo lolote kama utakuwa mtu amekwenda kwa nia safi kutoa haki kama dini inavyoelekeza. Unapoitwa kutoa ushahidi uende mahakamani. Kwa hiyo wito wangu kwao, jambo la ushahidi ni jambo ambalo la muhimu sana, na hakuna shida kama mtu atafanya vile ambavyo inavyotakiwa, kwa maana ya kutoa ukweli anaojua au ushahidi alioushuhudia au jambo aliloshuhudia, kutoa ushahidi wake. Basi mimi nawaita au nawapa wito wakubali kuenda mahakamani pale watakapokuwa wameitwa kutoa ushahidi wao.
Zainab Salum Abdallah ni afisa anayesimamia masuala ya uzalishaji kwa wanawake na watoto TAMWA, ameeleza kuwa lengo la kuandaa mafunzo hayo ni kujenga na kuifanya jamii kuweza kutoa ushahidi pale watakapohitajika bila ya uoga na muhali ili kuweza kupata haki zao.
Kwa hiyo sisi kama TAMWA siku ya leo tumeandaa mkutano ambao pia ni moja hapo tunasema ni mafunzo kwa wazazi wa wale walengwa ambao waliopata matatizo haya ya udhalilishaji, tunawaita wazazi wa wahanga. Lengo kuu ni kuwapatia elimu dhidi ya masuala mazima ya kutoa ushahidi pale panapohitajika, ikiwa mahakamani, ikiwa kituoni pia wakati wa kuripoti. Kwa hilo ndio lengo kuu la mjadala huu au mkutano huu. Na tunashukuru wameweza kupata elimu ambayo itawasaidia. Wengi wao wameonekana kwamba walikuwa hawana hii elimu, hawafahamu umuhimu wa kutoa ushahidi, hawafahamu kwamba nikifika mahakamani labda nisipoitwa kutachukuliwa hatua gani au kuna procedure gani za kuzifuata. Kwa hiyo hii wameweza kupata mambo mengi ambayo yamewajenga kiakili, na naamini kwamba wakitoka hapa basi wataitumia elimu hii vizuri na kuweza kufuatilia kesi za watoto wao mpaka kuweza kupata haki zao husika. Kwa wale ambao wasiopata elimu, bado tunakuwa tunasema kwamba watoe kwanza kitu kimoja kinaitwa muhali, kwa sababu tunakuwa tunatoa taarifa kwa wahusika waweze kufika sehemu kama hizi katika taasisi tofauti ambazo zinatoa elimu, lakini unakuwa hawafiki. Sawa? Kwa hiyo swala zima kwamba watoe muhali. Mzazi anapoitwa basi afike sehemu husika, ajue kile alichoitwa ni nini ili aweze kupata ile elimu husika. Maana tunaripotiwa sana kila tunapofanya mikutano kama hii au tunapotoa elimu kama hizi, wengi sana wanalalamika katika swala la muhali, Wazazi ni wagumu wao wenyewe pia katika kufika katika taasisi tofauti au hata katika mikutano tofauti katika kupata hizi elimu. Kwa hiyo tunaomba wazazi watoe swala zima la muhali, na pia hawa wanaondoka hapa pia tunadhani hata mmesikia pale waandishi kwamba tunawaambia pia wajitahidi elimu walioipata hapa waichukue wakaifikishe kwa wale ambao hawakufika katika eneo kama hili, ili tu tuweze kufikisha elimu kwa jamii nzima.
Nao washiriki wa mafunzo hayo walikuwa na haya ya kuwaelezea.
Mafunzo haya nimefaidika nayo na vitu vingi sana. La kwanza, kuondoa umuhali, ambacho ni kitu hichi tunachoambiwa kila siku. Ili kesi zetu ziende mbele tuondoe muhali. Swala la pili, ufuatiliaji wa kesi. Maana tukikaa kitako tu kesi tuachilie kama polisi au ofisi ya DPP au mahakama pasipo na kuifuatilia, ndio tunapojikuta pengine kesi zina uwezo wa kwenda kwa haraka, lakini ile na kukaa nayo pia inachangia. Kwa hiyo nimejifunza ili tu uwafuatiliaji. Serikali na vyombo husika wanafanya haki, ila kuna vitu nilikuwa nataka niwaombe. Kupitia masuala ya udhalilishaji, zinapokwenda kesi kama kesi, ninachoomba watende haki kwa kesi hizi hapa. Kwa sababu utakutia kesi imekwenda toka mwaka na miaka mitatu, kesi bado haijapatiwa hukumu wala haijulikani, haitambulikani kwa kifupi ilipo. Ombi langu kwao, wao ndo walopewa dhamana ya jukumu hili na wamejikubalisha dhamana hii, kwa hiyo watende haki kwa masuala ya kesi zote, lakini dhidi ya udhalilishaji. Bila ushahidi kwanza kesi haiwezi kusikilizwa. Kwa vyovyote inabidi waangalie kwa nini hawezi kutoa ushahidi. Wakisha kuangalia, wakisha kugundua tatizo lake, inabidi na wao watatafuta mbinu yoyote, lakini ushahidi ni lazima kwa kweli. Ushauri wangu kwa serikali kuhusu kesi za udhalilishaji, watoe hukumu na adhabu iliyokuwa kali kabisa ili haya mambo yapungue. Kila ukikaa haya mambo tupo tunapiga vita kila siku, kwa sababu mimi mwenyewe ni mratibu, tunapiga vita kila siku kuhusu kesi za udhalilishaji, lakini hazishi.
Tumejifunza kwa kweli maneno mazuri, kwa sababu kitu kikubwa zaidi kinachokuwa kinatusumbua ni kwenda mahakamani tukashindwa kuongea vizuri na watoto wetu jinsi ya matatizo ambayo yamewakuta, au kiufupi ni kutoa ushahidi kwenye mashahidi wetu ambao tutakuwa tunaenda nao au uliokuwa nao, wanashindwa jinsi vya kujieleza. Kesi zetu zinakuwa zina ugumu fulani endapo hawakujieleza vizuri. Kwa hiyo kiasi fulani tumepata mafunzo mazuri ambayo yatatuwezesha kwa mara nyingine yoyote, au kwa jirani au kwa mtu wa karibu, ikimtokezea tatizo kama hili, tunaweza kujipanga jinsi ya kuzungumza na mashahidi wa matokeo kama haya. Kwa hiyo tunawaomba zaidi watu ambao wako ndani ya serikali hii, watu waangalie sana kwenye usimamizi mzuri wa matokeo kama haya, kwa sababu tusiposimamia tukakemea zaidi itakuwa hatari kwa vijana wanaokuja baadaye, wakati kuwa ni nguvu kazi ya serikali ni vijana kwa kweli. Sasa kama hawakusimamiwa vizuri, baada ya miaka ya mbele tutakuwa hatuna watu kwa kweli ambao wanaweza kusimamia taifa. Mara nyingi matatizo kama haya watu wanashindwa kuyaweka wazi, kwa sababu mtu anaona ni aibu au anaona ni udhalilishaji fulani, kwa hiyo watu wanakaa kimya. Lakini endapo kama utamkuta mtu ambaye ana tatizo kama hili, basi unaweza kumwelekeza jinsi ulivyoelekezwa wewe na ulivyofahamu wewe, unamweka wazi, unamweka sawa, atajua jinsi gani ya kuzungumza endapo ataitwa kutoa ushahidi wake.
Kwa hiyo mpaka hapa nashukuru sana, imetanua akili, imetanua. Kwa hivyo nimeondoka na furaha, kwa hivyo nimekuja na furaha, naondoka na furaha. Kwa hivyo nashukuru kwa hilo, kwa kupata elimu kama hii, na sikuitegemea kama nitaipata elimu kama hii.